Siku ya pili ya ziara ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila ambayo inamfikisha katika jimbo la Temeke. Akiwa hapa anakwenda kukagua mradi wa ujenzi wa waya wa ardhini msongo wa kilovolt 132, ambapo anaweka bayana sababu za kukatika umeme mara kwa mara ndani ya mkoa wa Dar es Salaam kuwa imetokana na miundombinu kuwa ni ya muda mrefu na pia ongezeko la uwekezaji katika mkoa huu hususan swala la viwanda, na ambapo amesema kutokana na hilo ndio maana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameamua kuwekeza kwenye uboreshaji pamoja na ujenzi wa vituo vipya vya umeme ili kuhakikisha kwamba changamoto ya kukatika umeme wa mara kwa mara inafikia ukomo wake.
Leo tumekuja kushuhudia mradi mkubwa, mradi wa si chini ya bilioni 16 ambazo ni fedha nyingi sana zilizotolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiki mnachokiona hapa ni underground cable, ambayo underground cable hii yenyewe hasa ina uwezo wa kubeba megawati 100. Na kama ina uwezo wa kubeba megawati 100, cable hii ni ya almost kilomita 6.8 ambayo inatengenezwa kwa ajili ya kusaidia wananchi wa sehemu mbalimbali, wakiwemo wananchi wa Temeke, lakini wananchi wa Mbagala na wa maeneo mengineyo. Cable hii inasaidia pia kwa maana ya kusafirisha pia umeme kutoka kwenye msongo mkubwa ambao ni wa kilovolt 132. Lazima muelewe ndugu zangu wanahabari kwamba kukatika katika kwa umeme wakati mwingi sio tu kwamba kuna labda kunasababishwa na kukosekana kwa umeme, la hasha. Kwa upande wetu kunasababishwa na miundombinu yetu kuwa na uwezo mdogo na miundombinu yetu mingine kuwa chakavu. Na kwa mantiki hiyo, unapopitisha umeme kwa pamoja kwenda kwa walaji, watumiaji wa mwisho, wakati fulani miundombinu yetu inaelemewa, na kwa mantiki hiyo inalazimika kuanza kuzima na kuwasha na kuleta mgao ili miundombinu yetu siweze kuelemewa. Na kwa mantiki hiyo, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Wizara ya Nishati, ambako ndugu yetu na ndugu yenu Mheshimiwa Doto Biteko ndio waziri wa wizara hiyo, wamekuja na mpango kabambe wa kuhakikisha tunatengeneza njia mbadala tena, ama kuwa na njia nyingi ili kuhakikisha kwamba umeme kwenda kwa walaji haupati matatizo au miundombinu yetu haielemewi kwa wingi wa umeme unao flow kutoka kwenye production. Wakati fulani kwenye production wanasema tupunguze au tupunguze kutoka kwa watumiaji kwa sababu ya hiyo miundombinu, na kama nilivyosema miundombinu kuwa chakavu au miundombinu kuwa haina uwezo huo mkubwa. Sasa hili litakuja na suluhisho kubwa. Maana yake kule katika kwa umeme ambako tunafanya mgao, baada ya kukamilika angalau mpaka mwezi wa 3 tarehe 30, very likely kwamba sasa tatizo hilo kwa upande huu litakuwa limesuluhishwa kwa kiwango kikubwa na wala si hali ambayo inaonekana kutoka sasa. Kwa hili ni wapongeze sana watu wa TANESCO, na kwamba mkandarasi pia kwa kuwa yuko hapa, hii kazi tunataka iende haraka, na kwa yale maeneo ambayo tunahitaji kufanya kazi kwa pamoja, kama kunahitaji ku approach baadhi ya watu ambako underground cable inapaswa kupita kwenye maeneo ya watu binafsi, twende tukazungumze nao kwa haraka ili wananchi waweze kufurahia uongozi mzuri wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.